Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Said Mecky Sadick ameagiza Bodi ya Barabara katika jiji la Dar es Salaam kuchukua hatua kali dhidi ya wakandarasi wanaopewa zabuni za ujenzi wa barabara na kujenga chini ya viwango na kuisababishia serikali hasara. Hamis Suleiman anaarifu.
Bwana Sadick ametoa agizo hilo wakati alipokuwa akizindua kikao cha kwanza cha bodi ya barabara ya mkoa huo, ambapo katika jiji la Dar es Salaam makadirio ya fedha zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara zimefikia shilingi bilioni 343 na shilingi milioni 552. Amesema wakati wa kuoneana aibu au kujuana umekwisha, hivyo mkandarasi yoyote atakayepewa zabuni ya ujenzi wa barabara na kujenga chini ya kiwango atawajibishwa, ambapo pia wasimamizi na wakaguzi wa mradi huo husika watashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Lakini kama tutazifuatilia na kuwasimamia, na hasa makandarasi wetu tunaowapa kazi, tusicheke nao. Hizi ni fedha za umma. Amefanya kazi substandard, anyang'anywe kazi, apewe mtu mwingine ambaye atafanya kwa kiwango kinachotakiwa kwa mujibu wa mkataba mtakaouweka.
Amesisitiza kuwa kutokana na ongezeko la fedha, halmashauri ya manispaa za jiji la Dar es Salaam zinatakiwa kuongeza nguvu za ukusanyaji wa mapato ili kufikia lengo linalokusudiwa. Aidha, mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amesema kupitia ofisi ya Rais mwaka huu wa fedha, TAMISEMI itaanza uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ya barabara na mifereji inayofadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia mradi wa DMDP, na amezitaka manispaa kuharakisha kulipa fidia kwa wananchi ambao makazi yao yatabomolewa kupisha mradi huo wa uboreshaji wa mipango miji.
Fidia zinalipwa na mtu anayenufaika. Sasa manispaa, hakikisheni hii kazi inafanyika haraka, vinginevyo zitakuwepo fedha kwenye makaratasi, hazitatoka, hazitakuja mpaka mtakapokamilisha ulipaji wa fidia.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.